Mbegu za maboga zina faida nyingi sana katika mwili wa mwanadamu, na kuna vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakividharau sana kwenye upande wa chakula ikiwemo mbegu ya maboga. Sasa nikutajie faida za mbegu ya maboga. Inasaidia kuimarisha afya ya tezi dume, lakini pia inasaidia kupunguza hatari ya saratani. Mbegu za maboga zinasaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo. Mbegu za maboga pia zinasaidia kupunguza kiwango cha sukari kwenye damu, lakini pia kiwango cha shahawa na afya ya uzazi, kwa sababu huwa zina madini ya zinki kwa wingi ambayo mbegu hizi zinaongeza uzalishaji wa shahawa. Matumizi ya mara kwa mara yanaweza kusaidia kuboresha uwezo wa uzazi. Tafiti nyingine zinaonyesha pia zinki hupunguza uharibifu wa shahawa kutokana na chemotherapy, husaidia dhidi ya athari za magonjwa ya autoimmune. Aidha, huongeza kiwango cha homoni ya testosterone, hivyo kuboresha afya ya mwanaume kwa ujumla. Karibu sana katika makala hii, naomba tuiangalie kwa undani kabisa faida za mbegu za maboga kwa upande wa wanaume. Karibu tena na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe to my channel, niendelee kukupa maelezo zaidi. Mbegu za maboga ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wanadharau, wanaona kama havifai kabisa, kwa sababu wengi wamekuwa wanatumia boga kama boga ndani yake, lakini mbegu zinakuwa mara nyingi zinatupwa au zinazobaki zinatumika kuanikwa kama mbegu kwa ajili ya maboga mengine. Sasa bila kuelewa kwamba mbegu za maboga zina virutubisho vingi sana ikiwemo nishati, nyuzinyuzi, protini, mafuta ya omega 6, vitamin K, madini ya phosphorus, madini ya manganese, madini ya shaba, zinc, chuma, madini ya magnesium, potassium, B2, madini ya folate na kemikali nyingine nyingi sana. Unaona, kilogramu 28 za mbegu za maboga kwa kawaida zina nishati ya kalori 151. Zifuatazo ni faida za kiafya za mbegu za maboga. Kwanza kabisa, mbegu za maboga zinaimarisha afya ya tezi dume. Huimarisha afya ya tezi dume kutokana na kuwa na virutubisho muhimu. Mbegu za maboga zina kiwango kikubwa sana cha madini ya zinc ambayo ni muhimu sana katika kudumisha kazi na ukubwa wa tezi dume katika hali ya kawaida. Narudia tena hapo, mbegu za maboga zina kiwango kikubwa cha madini ya zinc ambayo ni muhimu sana katika kudumisha kazi na ukubwa wa tezi dume katika hali ya kawaida. Upungufu wa zinc umehusishwa na kuongezeka kwa ukubwa wa tezi dume. Hivyo matumizi ya mbegu hizi yanaweza kusaidia kupunguza hatari hiyo. Mbegu za maboga pia zinasaidia katika kupunguza hatari ya saratani kwa sababu ya kuwa na vitamini kwa wingi na kemikali ya lignans ambayo zinafanya kazi kama viua sumu kupunguza sumu mwilini. Tafiti zinaonyesha mbegu za maboga huwa zina uwezo wa kutibu na kukinga dhidi ya saratani zifuatazo kama itatumika kwa muda mrefu: saratani ya titi kwa wanawake walio kwenye kukoma hedhi. Mbegu za maboga zinasaidia kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo kwa sababu mbegu za maboga huwa na kiwango kizuri cha nyuzinyuzi na mafuta ya omega 6. Mafuta haya hupunguza kiwango cha cholesterol mbaya na kuongeza cholesterol nzuri. Kwa kufanya hivyo, matumizi ya muda mrefu yanaweza kupunguza hatari ya kupata kiharusi au stroke, mshtuko wa moyo, magonjwa mengine ya moyo, shinikizo la juu la damu, pressure. Tafiti zinaonyesha pia matumizi ya mbegu hizi hupunguza shinikizo la damu kwa zaidi ya 7% na kuongeza kiwango cha HDL mara 12 ndani ya wiki 12. Pia mbegu za maboga hupunguza kiwango cha sukari kwenye damu. Tafiti zinaonyesha kutumia mbegu za boga na mazao yake pia inaweza kupunguza kiasi kikubwa cha sukari kwenye damu, hasa kwa wagonjwa wa kisukari. Hii inahusishwa na kiwango kikubwa cha nyuzinyuzi na madini ya magnesium. Tafiti zaidi bado zinahitajika kueleza sababu kamili. Pia mbegu za maboga inasaidia kuimarisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula kwa kuwa na nyuzinyuzi za kutosha, mbegu za maboga huimarisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula na kusaidia kusaga chakula na kurahisisha utolewaji wa mabaki ya chakula mwilini.
Pia mbegu za maboga zinasaidia kuongeza kiwango cha shahawa na afya ya uzazi. Kwa sababu kuwa na madini ya zinki kwa wingi, mbegu hizi zinaongeza uzalishaji wa shahawa. Matumizi ya mara kwa mara yanaweza kusaidia kuboresha uwezo wa uzazi. Tafiti zinaonyesha pia kuwa zinki hupunguza uharibifu wa shahawa kutokana na chemotherapy, lakini pia husaidia dhidi ya athari za magonjwa ya autoimmune. Aidha, huongeza kiwango cha hormone testosterone, hivyo kuboresha afya ya mwanaume kwa ujumla. Mbegu ya maboga inasaidia kupata usingizi bora. Kwa kuwa na amino acid iitwayo tryptophan, mbegu za maboga husaidia kuleta usingizi kwa watu wenye matatizo ya usingizi. Pia zinc huchochea uzalishaji wa homoni ya serotonin. Magnesium husaidia utulivu wa mwili na usingizi. Faida nyingine za kiafya ni pamoja na kuongeza kinga ya mwili. Mbegu za maboga zina virutubisho vingi vinavyosaidia mwili kupambana na maambukizi na kuimarisha kwa mfumo wa kinga mwilini. Hii husaidia mwili kuwa na uwezo mkubwa wa kujilinda dhidi ya magonjwa mbalimbali. Pia faida nyingine, kuongeza nguvu mwilini. Kutokana na kuwa na mchanganyiko wa protini, mafuta yenye afya na madini muhimu, mbegu hizi husaidia kuongeza nguvu na kusaidia mwili kufanya kazi zake kila siku kwa ufanisi zaidi. Pia huboresha afya kwa ujumla. Virutubisho vilivyomo kwenye mbegu za maboga huchangia utendaji mzuri wa mifumo mbalimbali ya mwili. Hivyo husaidia kuboresha afya bora kwa ujumla na kupunguza hatari ya matatizo ya afya ya muda mrefu. Nikuelezee kidogo namna ya kutumia mbegu za maboga ili kupata faida zake. Andaa chakula kwa kutumia mafuta ya mbegu hizi. Unaweza kutumia mafuta ya mbegu za maboga kupikia au kuongeza kwenye vyakula kama mboga za majani, mfano mrenda. Njia hii husaidia kupata virutubisho vyake kwa urahisi huku ukiboresha ladha ya chakula. Pia unaweza kutumia kwa kukaanga mbegu na kuzila kama karanga. Hii unaweza kutumia gramu 50 au gramu 200 kwa siku. Mbegu hizi zinaweza kukaangwa kwa joto la wastani bila mafuta mengi na kuliwa kama kitafunwa. Hii ni njia rahisi ya kuzitumia kila siku na kupata nishati pamoja na virutubisho muhimu. Pia unaweza kuitumia mbegu ya maboga kwa kutengeneza mafuta ya kupikia. Mafuta yanayotokana na mbegu za maboga yanaweza kutumika kupikia au kuongeza kwenye chakula baada ya kupika. Husaidia kuongeza thamani ya lishe kwenye mlo wako. Unaweza pia kuchanganya mbegu za maboga na maziwa mgando na kula kama kifungua kinywa au chakula cha mchana. Unaweza kuchanganya mbegu za maboga na maziwa mgando, yogurt, ili kupata mlo kamili wenye virutubisho. Njia hii ni nzuri kwa kuanza siku au kama chakula chepesi cha mchana. Hizo ni faida za mbegu za maboga, lakini pia nimekuelekeza jinsi ya kuweza kuzitumia. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe to my channel. Nawapenda sana na karibuni tena.